Wengi walimpenda kutokana na ucheshi na maneno yake. Anaitwa AGREY MWANRI, alikuwa mkuu wa mkoa wa Tabora, ila kwa sasa hivi amestaafu. Na siku ya leo taarifa kutoka Ikulu inasema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli leo tarehe 3 ya mwezi wa 7 2020 amefanya uteuzi wa wakuu wa mikoa wawili kama ifuatavyo. Kwanza, Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Dr. Philemon Sengati kuwa mkuu wa mkoa mpya wa Tabora. Kabla ya uteuzi huo, Dr. Sengati alikuwa mkuu wa wilaya Magu mkoani Mwanza na anachukua nafasi ya Bwana AGREY MWANRI ambaye amestaafu. Pili, Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Bwana Tobias Andengenye aliyewahi kuwa kamishna jenerali wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kuwa mkuu wa mkoa wa Kigoma, na Andengenye anachukua nafasi ya Brigedia Jenerali mstaafu Emmanuel Maganga ambaye amestaafu. Wakati huo huo, Rais Magufuli amefanya uteuzi wa wakuu wa wilaya 9 kama ifuatavyo. Amemteua kamishna msaidizi mwandamizi wa magereza Ismail Twa Mlawa kuwa mkuu wa wilaya Kilombero mkoani Morogoro. Pia amefanya uteuzi wa Jamila Yusufu kuwa mkuu wa wilaya Mpanda mkoani Katavi. Na tatu, amemteua mhandisi Martin Ntemo kuwa mkuu wa wilaya ya Kibaha mkoani Pwani. Na nne, amefanya uteuzi wa Salum Ali Kali kuwa mkuu wa wilaya Magu mkoani Mwanza. Amemteua pia Bwana Wilson Samuel Shimo kuwa mkuu wa wilaya Nyang'hwale mkoani Geita. Amemteua Kanali Mates Kahabi kuwa mkuu wa wilaya Biharamulo mkoani Kagera. Saba, amemteua Bwana Abbas Kayanda kuwa mkuu wa wilaya Karatu Arusha. Na mwisho amemteua Bwana Lazaro Jacob Twange kuwa mkuu wa wilaya Babati mkoani Mwanza.